Baada ya wote waliokuwepo kwenye kikao hicho kusikia historia hiyo ya James, walishikwa na bumbuazi. Wote waliduaa, kwani baadhi yao waliwahi kusikia minong'ono kuwa Director James ni mtundu, lakini hawakutegemea kama huo utundu wake uliwahi kuhusika kwenye maisha ya hatari kama jinsi ambavyo wamesimuliwa kwenye kikao hicho. Kwa ufupi, kwa historia hiyo fupi, James alivuna heshima kubwa sana kutoka kwa watu wote waliohudhuria kikao hicho, lakini swali moja likabaki hewani. Je, ni mpango wake upi juu ya utekelezaji wa kuiba kwenye benki hiyo aliyowaitia? Naye James akawajibu kuwa hicho ndicho alichowaitia hapo, kuwa wakae chini wote watoke na mpango kabambe wa kuiba katika benki hiyo, na yeye yuko tayari kusikia mawazo yao kwanza. Baadhi ya watu waliokuwepo kwenye kikao hicho, hasa wale wanachama watano kutoka ukoo wa Mafia, wakatoa maoni yao. Wakasema kuwa kama ataweza kuwapa uhakika kuwa katika tarehe fulani mahususi benki hiyo itakuwa na kiwango kikubwa cha fedha, basi wao wanaweza kusaidia wapate silaha na kuweka mpango madhubuti wa kuivamia benki hiyo na kupora pesa. Baada ya wanachama hao wa Mafia kutoa maoni hayo, James akawapa jibu la kushangaza sana kuwa hakubaliani na mkakati huo kwa sababu anataka kwamba tukio hilo walitekeleze. Anataka waweke mpango wa kutumia akili zaidi badala ya kutumia mabavu na silaha. Baada ya maoni hayo kukataliwa, wengine nao wakatoa maoni kwamba labda wamteke mtoto au mke wa meneja wa benki, kisha wamtie kigezo hicho kumshawishi meneja awasaidie kuiba katika benki yake. Wazo hili nalo lilipingwa na James, akawaeleza kuwa hataki ukatili wowote utumike katika tukio hili. Mzee mmoja veterani wa makamo wa kikundi cha OAS ambaye alikuwepo yeye akasema kuwa anatamani afahamu siku ambayo benki yoyote kubwa inakuwa na kiwango kikubwa cha fedha, kisha walipue ili kuikomesha serikali kwa kusaliti kikundi chao cha OAS. James akamjibu kwa ufupi tu kuwa kama anataka afanye tukio lolote kwa ufanisi, anatakiwa aweke hisia za chuki pembeni. Hivyo wazo lake hilo la kulipua benki kwa kisasi alikuwa amelipinga. Wale jamaa watano wanachama wa ukoo wa kihalifu wa Mafia ambao walisafiri kutoka Itali kuja kuhudhuria kikao hicho wakainuka wote kwa pamoja na kumwambia James kuwa wanaondoka. Wanahisi kuwa licha ya kuwa ni kweli kama walivyosikia kwenye kikao hicho kuwa amewahi kushiriki katika mipango hatari katika maisha yake, lakini wanahisi kuwa sasa James atakuwa anaota ndoto za mchana. Tena anaota mchana amelala kitandani huku anajikojolea, yani hayuko kabisa kwenye uhalisia, kwa sababu anakataa maoni yote yaliyotolewa na wao hawaoni uwezekano wowote wa kikao hicho kuzaa mkakati wenye uhalisia wa kutekeleza tukio hilo la ujambazi. James akawasisitiza kuwa wakae chini wasikilize maoni ya wengine yakiwemo maoni yake, lakini wanachama hao wa Mafia wakamwambia kuwa hawako tayari kuendelea na kikao hicho, kwani wanadhani mkakati wao wowote utakaowekwa hapo utakuwa kana kwamba wanaenda kujitoa sadaka, kwani haiingia akilini watu muwe na dhamira ya kuiba benki alafu msitumie silaha. Mafia hao wakainuka wakaaga na kisha kuondoka zao. Kwa hiyo James akabakia na watu 15 pekee kwenye kikao hicho, wengi wao wakiwa ni wanachama wa zamani wa kikundi cha OAS. Na alivyo waangalia nyuso zao, aligundua dhahiri kuwa ndani ya dakika chache kama hatawapa mpango wowote wa kuwashawishi kuhusu hilo tukio, nao wangeweza kuinuka na kuondoka. James akaenda mpaka kwenye kabati la pembeni lililopo kwenye sebule hiyo na kutoka na boksi dogo la saizi ya kati na kulibeba kwa mikono miwili mpaka kwenye meza iliyokuwepo katikati ya sebule, na kisha akawaomba wote wainuke na kusogea karibu na meza. Baada ya wote kusogea karibu na meza, James akatoa makaratasi kadhaa kutoka kwenye lile boksi kuyatandaza juu ya meza.
Makaratasi yale yalionyesha ramani na mpango wa mji wa jiji la Amsterdam. Kuna makaratasi yaliyoonyesha nyumba kwa nyumba na jengo kwa jengo kwa jiji lote la Amsterdam. Makaratasi mengine yalionyesha juu ya mifumo ya barabara ya jiji zima. Makaratasi mengine yalionyesha juu ya mfumo wa maji taka ya jiji zima. Na hapa katika karatasi hizi za mifumo ya maji taka ndipo hasa James alitaka waeleze kuhusu mpango wake huo aliyoufikiria. Katika karatasi hiyo inayoonyesha mfumo wa maji taka, James akaonyesha mahali ambako benki ilipo na akaweka alama kwenye karatasi. Kisha akaonyesha mfereji wa maji taka wa chini kwa chini ambao unapita karibu kabisa na benki hiyo, na pia akaweka alama kwenye mfereji huo. Kisha akawafafanulia zaidi. Akawaeleza kuwa upande ambako mfereji huo unapita na kupakana na benki ni takribani mita 5 tu kutoka kwenye mfereji mpaka kwenye kuba ya benki. Hivyo basi, kama wataweza kuchimba shimo la chini kwa chini lenye urefu wa mita 8 kutoka kwenye mtaro huo wa maji taka kuelekea upande wa benki, basi watakuwa wamefika katikati ya sakafu ya kuba ya benki hiyo. Na kitu pekee kilichobaki ni kutoboa tundu hilo dogo kwa kwenda juu na watakalolitumia kuingia ndani ya kuba kutoka kwenye shimo hilo walilochimba kutoka mtaroni. Huo ndio ulikuwa mkakati wake. James aliwaangalia nyuso za wale waliokuwepo kwenye kikao hicho na alikuwa na uhakika kuwa wamevutiwa na mkakati huo, ingawa walikuwa na maswali kadhaa. James akatoa fursa waulize maswali, na swali la kwanza lililokuwepo kwenye vichwa vya wengi lilikuwa ni je, watakapokuwa chini wanachimba hilo shimo hawatastukiwa kutokana na kelele za mitetemo watakayokuwa wanaisababisha? James akawajibu kuwa japokuwa shimo la huko chini lenye urefu wa mita 8, wanaume wao 15 wana uwezo wa kulichimba ndani ya siku 3, lakini kuzuia kusababisha kelele na mitetemo, amepanga kuwa shimo hilo litachimbwa taratibu kana kwamba wanakula chakula kwenye sahani kwa kutumia kijiko. Haijalishi itachukua wiki au miezi mingapi. Swali lingine lilikuwa ni je, itakuwaje kama kuba hiyo ina vihisio vya kuhisi mitetemo au sauti? James akawajibu kuwa hilo wampe kama siku 3 atafahamu hiyo kuba ina vihisio vipi na ni namna gani watakavyoweza kujihami navyo. James akauliza kama kuna swali lingine, na hapo hakukuwa na swali. Kisha akawauliza nani atashiriki kwenye hili? Wote 15 waliobakia kwenye kikao hicho walikubali kushiriki katika tukio hilo. James akawaeleza kuwa anawapa wiki moja kila mtu akamalize ratiba zake alizokuwa nazo, mwenye familia akaage, mwenye demu akamalizane naye, au kudanganya kabisa anavyoweza yeye, kwani wakikutana baada ya wiki hiyo moja watakuwa na wiki kadhaa au pengine miezi kadhaa ya kutekeleza tukio hilo ambalo halijawahi kufanyika duniani. Wote wakaagana na kutawanyika. Wakati wenzake wakiwa wamerudi makwao kuaga familia zao ili warejee baada ya wiki moja kwa ajili ya kazi, yeye James kesho yake alifika kwenye benki hiyo na akaomba kama mteja afunguliwe sanduku jipya kwa ajili ya kuhifadhi vitu vyake vya siri katika kuba. Baada ya kukamilisha taratibu zote za kujaza nyaraka za maandishi na kulipia gharama za huduma hiyo, hatimaye akapelekwa kwa mhudumu wa benki mpaka kwenye kuba na kuoneshwa kisanduku ambacho kitakuwa chake. Kisha mhudumu huyo akatoka nje ya mlango ili kumpa faragha James ahifadhi vitu vyake. Baada ya kuachwa peke yake, James akatoa saa kubwa ya alarm ambayo ilikuwa kwenye kibegi kidogo alichokuwa nacho. Saa hii ilikuwa na ukubwa kabisa wa kufanana na saa kubwa ya ukutani, lakini ilikuwa nzito zaidi na ilitengenezwa kuwa saa ya muito ambayo muda uliotegeshwa ukifika, saa inaita na kutetemeka au kutengeneza vibration. James akaitegesha saa hiyo iwe inaita usiku wa manane na kisha akaiweka kwenye kisanduku chake alichoonyeshwa. Kisha akafunga kisanduku hicho Akatoka nje akakabidhi funguo ya kisanduku kwa mhudumu huyo wa benki na kurudi nyumbani. Baada ya wiki moja kupita na wenzake kurudi kwa ajili ya kuanza kazi, kwanza kabisa James akawapa muhtasari juu ya alichofanikisha mpaka muda huo. Akawaeleza kuwa hawahitaji kuwa na hofu kuhusu vihisio vya mitetemo au sauti kwa kuwa ametatua tatizo hilo, kuwa benki hiyo haina sensa zozote. Walipomuuliza amejuaje, akawaeleza kuhusu saa ya mwito aliyoiweka kwenye hiyo kuba na kuitegesha iwe inaita muda wa usiku, na akawaeleza kuwa kwa siku kadhaa amekuwa akichunguza na hajaona taharuki yoyote kutoka kwa walinzi au alamu za ulinzi za benki zikilia, hivyo ana uhakika kabisa hakuna sensa zozote kwenye hiyo kuba. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.